Tusiwaruhusu watoto kuhudhuria vigodoro. Tumeona hapa bana imepigwa singeli hapa. Kweli kuna binti nimeona pale vile. Nikasema mstahiki meya sasa hapa mtoto wetu yule. Ikadhihirika kabisa kama mazungumzo yule mratibu hapa. Na mratibu ameongea wazi wazi kabisa yani. Akawa leo hapa meya yuko na DC na ligonga hapa kwa. Kwa hiyo vitu gani si vya watoto wa chini wa miaka 18? Au si Kinondoni tuseme nini? Chini ya miaka 15. Lazima vyote hivi tuviangalie. Kwa hiyo wazazi Kinondoni, maeneo yetu yote haya, vigodoro. Kwanza vigodoro hapana. Hapana ile mida ya kawaida, hatutaki vigodoro muda wa mchana Kinondoni. Kwa hiyo kuanzia leo vigodoro mchana hapana. Vigodoro mchana hapana. Usiku late hours huko watu wazima. Ni mchana hapana. Na wazazi, walezi na walimu, mkisikia watoto wa namna hiyo, toeni taarifa ya mikutano yenu mikuu kwenye shule zenu, mwambie wazazi waweze kuelewa. Maana sasa swala hili ni swala mtambuka. Tuache tabia ya kuwatuma watoto dukani usiku. Watoto wamelalamika hapa kwenye baraza lao, wamesema wazazi, leo mmeshtakiwa wazazi kwa mstahiki meya na kwa mkuu wa wilaya kwamba wazazi Kinondoni wanatuma watoto mida ya jioni. Adui naye anakodoa macho, anaangalia. Maana mimi naegemea tu hapa, tumesema wenyewe tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Tuzungumzie sasa mwishoni. Sasa lazima tuondoe mazingira ya mtoto kuharibikiwa. Kwa hiyo tupunguze kumtuma mtoto mida ya usiku, hata mchana. Duka liko umbali kiasi gani? Tuna kesi ambazo mtoto katuma dukani, kasio katikati, kafanya mambo mabaya. Ipo hiyo. Kwa wazazi Kinondoni, ili swala tuchukue kwa uzito wake na tukumbushane na tukumbushane na tukumbushane. Sasa yawezekana mzazi ukawa mkali, mtoto anaweza kuambia watoto siku hizi wanajiamini, mama au baba, imeshafika usiku naogopa, nipate mtu kunisindikiza. Mzazi asiye na hekima anaweza akamchapa, umeanza kuwa una nidhamu. Lakini watoto na sisi kutuma usiku, mkumbushe baba au mama. Kama kuna mtu anakusumbua barabarani pale, sema fulani bwana ananifuataga. Watoto oye, mmenisikia? Tutaongea na ninyi pia. Kwa wazazi tuangalie hili, tusiwe bize kusahau watoto. Sasa kwa wanaongea na watoto, wanafunzi oye, wanafunzi safi. Cha kwanza tuongeze kujiamini. Tuongeze nini?
Kujiamini.
Kwa sauti nisikie, muongeze nini? Na wasikia watu wa kike tu, wa kike kaeni kimya, wa kiume mjiongeze nini?
Kuna message nimekutumia.
Maana mstahiki meya umesema tunadili watu wa kike peke yake, tunasahau watu wa kiume. Kwa hiyo tuongeze kujiamini. Ukiona mtu anakusumbua mwambie hapana. Mwambie nini? Hapana. Sasa niongee kama mzazi, natafuta tafsida. Nimezungumza mwanzoni watoto wazuri. Mtu akisema anataka kushika kifuani mwambie hapana. Ukiona kweli mwambie no. N O. Na hii leo umesema vizuri, watu wa kiume na wa kike wote. Ukiona mtu anakusumbua, anataka kukusumbua, kwenda kususu ni sehemu ya kujihifadhi. Nikisema kususu mnanielewa? Ni sehemu ya kujihifadhi.